Naam, na zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kufungwa kwa shughuli ya kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10, shule nyingi za sekondari ya ngazi ya juu hususan zile za kaunti bado zinashuhudia idadi ndogo zaidi ya wanafunzi waliojitokeza, hali inayozua wasiwasi kuhusu mfumo mpya wa upangaji chini ya mtaala wa umahiri CBE. Uchunguzi wa TV47 umebaini kuwa baadhi ya shule zimepokea wanafunzi wane pekee, ilhali zina uwezo wa kusitiri takriban wanafunzi 295. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi ana uketo wa taarifa hii.
Katika shule ya upili ya Salama iliyoko kaunti ya Makueni, hali ni ya kutia wasiwasi. Madarasa mengi yamesalia mahame. Licha ya shule hii kuwa na uwezo wa kupokea karibu wanafunzi 300, ni wanafunzi wanne pekee ambao wameripoti kufikia sasa.
Three of them are taking STEM. There's one who's taking social sciences. And we are not very sure how many will come. But with time, we are waiting for something that we are not very sure.
Mkuu wa shule hii Abdi Mohamed anasema wanafunzi wote wanne waliomba kuhamishiwa katika shule hii, huku wale waliopangiwa rasmi wakiwa hawajafika hata mmoja.
Initially we were given around 228, but they requested for transfer out. Out of 228, now we have 76.
Hali kama hii inashuhudiwa katika shule ya wasichana ya Mau Mau Memorial, kaunti ya Tana River. Shule hii imepokea wanafunzi 54 pekee, ilhali ilikuwa ikitarajia zaidi ya wanafunzi 250. Mkuu wa shule hii anahusisha idadi ndogo ya wanafunzi na changamoto ya wazazi kuelewa mfumo mpya wa upangaji na uhamisho wa wanafunzi ambao sasa unafanyika mtandaoni.
Hii mambo ya admission specifically hawaelewi, wamezoea mtoto akifanya mtihani, kwa mfano kama hujaridhika na ile shule, unaenda kwa shule ile iko karibu na wewe, unapewa barua hard copy. Lakini sasa saa hii huwezi mpatia mtoto hard copy ya kumuita admission letter, hard copy admission letter akuje. Saa hii ni lazima muende kwa system online.
Wadau wa elimu wanasema pia uainishaji wa shule kulingana na mtaala mpya umechangia changamoto hiyo.
Realize a school could be given access students who will pursue STEM as opposed to students that are doing social science or arts. So you realize there is a lot of imbalance in schools.
Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kutamatika kwa shughuli ya kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10, wadau wa elimu sasa wanatoa wito wa hatua za haraka ili kurahisisha mfumo wa uteuzi wa shule, kutoa uhamishaji kwa wazazi na kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayekosa nafasi ya masomo. Wizara ya Elimu iliongeza muda wa kuripoti baada ya wanafunzi takriban 400,000 pekee kati ya zaidi ya milioni 1.1 kuripoti shuleni kufikia wiki jana. Andrine Kilemi, TV47.